إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dunia yetu ya sasa tunayoishi imejaa matatizo ya kila namna. Matatizo katika ngazi zote, majumbani, mitaani, kwenye kazi, kama ni makampuni au mashirika au hata serikalini. Yote haya yanasababishwa na sababu moja kuu, nayo ni kukosekana ukweli. Ukweli ukikosekana, basi kila kitu kitaharibika, kama ambavyo tunashuhudia katika maisha yetu ya kila siku. Katika dini yetu ya Uislamu, msingi mkubwa ni ukweli, na ndiyo maana akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ifuatayo, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكون صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika ukweli unaongoza katika wema, na hakika wema unaongoza katika janna, na mtu ataendelea kusema ukweli mpaka aandikiwe mbele ya Allah kuwa ni mkweli, yani siddiqa. Na hakika uongo unaongoza katika uovu, na hakika uovu unapeleka motoni, na mtu ataendelea kusema uongo mpaka aandikiwe mbele ya Allah kuwa ni muongo. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Kadhalika, asili ya mwanadamu kuwa muovu katika zama zetu inatokana na kuacha dini kukubwa, nako ni kuacha ukweli. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani anatuhusia Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Kuwa na ukweli na Mwenyezi Mungu ndio inaleta imani ya sawa. Mtu mkweli huwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, anasubiri anapopatwa na msiba, anashukuru anapopata neema, anakuwa mzuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pia anaweza kuonekana mbaya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ajili hiyo amewaamrisha waumini kuwa wakweli kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya iliyotangulia. Uhakika wa ukweli ni pale inapodhihiri katika jamii na mpaka kuwa na imani kati yao, ienee kati yao heshima na mapenzi katika maisha ya kawaida mpaka katika kufanya biashara, kuuza au kununua. Mwenyezi Mungu hutia baraka katika biashara inapofanyika misingi ya ukweli. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatuh bay'ihima, muttafaqun alayhi. Wenye kuuziana wana khiyari madamu hawajatengana. Wakiwa wakweli hubarikiwa na wakiwa waongo huondolewa baraka. Ukweli katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ametaja Mwenyezi Mungu ukweli katika Qur'an tukufu katika aya nyingi. Miongoni mwa aya hizo ni ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as siddiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Maamrisho haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu ni kuwa wawe wakweli kwa hali yao yote, kwa maneno na vitendo. Na akasema Mwenyezi Mungu, liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, ili awalipe wakweli kwa sababu ya ukweli wao. Na pia akaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Mwenyezi Mungu atasema hii ndiyo siku ambayo wakweli utawafaa ukweli wao. Siku ya Kiyama kitu kikubwa kitakachomsaidia mwanadamu ni ukweli. Kama alikuwa mkweli duniani, basi siku ya Kiyama ataokoka na moto wa Jahannam, na kama hakuwa mkweli, alikuwa mbabaishaji tu, mdanganyifu, mgombanishaji, mzushi na kusingizia watu na kuishi kwa kukwapua kwapua tu. Leo kamkopa huyu, kesho kamtapeli huyu, mara kamdanganya huyu. Kwa hakika atakuwa na marejeo mabaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mambo haya, atujalie tuwe wa kweli katika kila amali zetu na maisha yetu kwa ujumla. Aina za ukweli, ndugu zangu, wanakosea wengi miongoni mwa watu wanapodhani kuwa ukweli ni ule wa maneno pekee, lakini ukweli pia ni wa vitendo na hali. Tunaweza kuweka wazi kama ifuatavyo. Ukweli wa maneno, inampasa kila mwanadamu kuhifadhi ulimi wake na kutozungumza isipokuwa ukweli, na Mwenyezi Mungu atauliza jambo hilo. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika masikio, macho na moyo, hivyo vyote vitasailiwa. Ukweli wa vitendo ni vile mtu awe sawa siri yake na dhahiri yake, bila ya kutofautiana kati ya dhahiri yake na usiri wake. Mwanachuoni mkubwa Hasanul Basri alikuwa akiamrisha jambo, yeye ndo huwa wa kwanza kulifanya, na akikataza jambo, yeye ndo huwa wa kwanza kuliacha. Na huo ndio ukweli wenyewe, ndugu zangu. Ukweli kwa kiongozi wa juu anayewaongoza wale anayewaamrisha, isiwe unaongoza watu unaamrisha ukweli kisha wewe mwenyewe muongo. La, haifai hivyo enyi ndugu zangu. Kadhalika amesema Mutrif, ukiwa sawa usiri wa mja na udhahiri wake, basi Mwenyezi Mungu husema huyu ni mja wangu mkweli. Ukweli katika hali nao ndio daraja ya juu, kuwa mkweli katika ikhlas na kuogopa kufanya toba ya mara kwa mara, kwa kuwa unajijua kama nawe ni mkosaji wala sio mkamilifu. Kutarajia, yaani kumtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe makosa yako, na pia kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, kiendelea na mada yetu kuhusu ukweli, Uislamu umeheshimu haki ya ukweli na unachukua uongo, na uongo ni alama ya unafiki. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ayatul munafiq thalath idha haddatha kadhab wa idha wa'ada akhlaf wa idha tu'mina khan, muttafaqun alayhi. Alama za mtu mnafiki ni tatu: akisema husema uongo, na akiahidi huenda kinyume na ahadi yake, na akiaminiwa hufanya khiana. Ukiangalia hali ya Waislamu leo utaona tuna upungufu mkubwa katika upande wa ukweli, na ndiyo sababu ya kudhoofika kwa imani na kuenea kwa maasi na kupenda dunia. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukweli una utulivu na uongo una wasiwasi. Sura au namna za uongo, ndugu zangu. Kusema uongo kwa wazazi, kuwaambia watoto wao, na Uislamu umebainisha kuwa malezi ya watoto yanatakiwa yasipatikane ndani yake uongo ili wapate kuzoea ukweli. Amepokea Abdullah bin Amir akisema, aliniita mama yangu nikiwa mdogo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa nyumbani kwetu. Akamuuliza mama yangu, unataka kumpa kitu gani? Akasema tende. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia, kama hutampa kitu basi utakuwa muongo. Kuenea uongo katika mazungumzo ya watu na vitendo vyao, kama tulivyoona katika tuliyoyataja kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuwa na mambo matatu huwa ni mnafiki, yaani akizungumza husema uongo, akiahidi huenda kinyume, na akiaminiwa hufanya khiana. Kuvunja ahadi. Namna mbalimbali za kuvunja ahadi: kutohudhuria sehemu bila ya sababu, kuchelewa kufika kwa wakati wake, na kukhini amana. Watu wengi hawafanyi wajibu wao kwa kuwa namna inavyotakiwa, kama kuchelewa kazini, na akija mapema utamuona anajishughulisha na simu, kusoma gazeti, au kukaa na kikundi na kuanza kuongea, kusengenya na mazungumzo mengine yasiyohusu kazi yake. Kudanganya kwa kuchukua likizo ya ugonjwa na hali si mgonjwa kweli. Kufanya khiana katika mauzo, kama kuficha aibu ya bidhaa na kununua bidhaa yake kwa bei nzuri, watu wa sokoni kupanga bidhaa nzuri chini na juu kuweka mbovu. Kuomba, yani kutaka kitu na kudai umaskini. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala an-nasa amwalahum takaththura fa innama yas'alu jamran falyastaqilla au liyastakthir. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Mwenye kuomba watu ili apate kuzidisha mali yake, basi anaomba kaa la moto, basi khiari yake aombe kidogo au aombe zaidi, yani ajue kuwa anajiombea makaa ya moto. Na katika aina za uongo ni kuficha mwenye kuposa au kuposwa, yani kuficha aibu alizokuwa nazo na kudhihirisha uzuri wake. Na wanaosema uongo mwingi leo ni wafanyabiashara, wanaapa viapo vya uongo katika kuuza bidhaa zao ili kula mali ya watu kwa dhulma. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, madhambi makubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuwaasi wazazi wawili na kula kiapo cha uongo. Mcheni Mwenyezi Mungu enyi wafanyabiashara, ili mpate baraka za Mwenyezi Mungu. Na kumbukeni neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafanyabiashara wakisema ukweli hubarikiwa katika biashara yao, na wakisema uongo huondolewa baraka katika biashara yao. Faida za ukweli. Kuingia peponi, ameulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amali ya peponi, akasema ni ukweli, na hakuna kitakachomuokoa mwanadamu siku ya Kiyama isipokuwa ni ukweli. Kuwafikiwa kwa kila jambo la kheri, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Kaab siku ya vita vya Tabuk, huyu amesema ukweli. Kusalimika na kutokana na maangamivu, kisa cha watu watatu waliofunikwa na pango, mmoja wao akasema haitokuokoeni isipokuwa ukweli. Aombe kila mmoja wenu kwa jambo ambalo alilokuwa nalo la ukweli. Kuwa mzuri ndani yake, ukweli unaleta maslahi ya duniani na kesho akhera, kama tulivyoona. Ukweli unaleta utulivu wa moyo.
Mkweli hadhuriwi na fitna. Ukweli ndio asili ya wema wote. Mkweli hawi mnafiki, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Mnafiki akizungumza husema uongo, akiaminiwa hufanya khiana, akiahidi hatimizi. Mkweli huruzukiwa firasa, yani kuona mbali. Mkweli husifiwa na sifa nzuri kama alivyowasifu Mwenyezi Mungu manabii wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa waja wake wa kweli na wenye kufaulu siku ya Kiyama kwa kuingia peponi. Nikimalizia, ndugu waumini, tumeona wazi umuhimu wa ukweli na kusema ukweli katika mafundisho ya dini yetu. Ukiwa mkweli utapendwa na Mwenyezi Mungu na utapendwa na watu wote. Ukweli ndio ufunguo wa mambo yote ya kheri na uongo ni ufunguo wa mambo yote ya shari. Mwenyezi Mungu atuepushe na uongo na tuwafikie kushikamana na ukweli mpaka tuondoke duniani tukiwa wakweli na tukutane na yeye tukiwa wakweli. Ayuha al-ikhwa, fattaqullaha ayuha al-mu'minun watubu ilayhi wa'malu salihan la'allakum tuflihun. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabihi, haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كلا منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر الشوكة الظالمين، واكتب السلام الأمن ولعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، وجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من الخيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.